Jambo kubwa linaloendelea kwa sasa ni kwamba wanafunzi wengi wapo kwenye harakati za kuchagua vyuo, especially wanafunzi waliomaliza kidato cha sita. Sasa hivi kazi kubwa inayofanyika ni kuchagua vyuo. Niende Mzumbe, naenda UDSM, naenda UDOM, naenda St. Augustine. Ndio kazi kubwa iliyopo. Lakini kuna mambo ya kuzingatia kabla ya kuchagua chuo. Yaani kabla ya kuanza kuomba uende chuo gani, kuna mambo ya msingi ambayo lazima wewe binafsi ujiulize ndipo uchague chuo unachotaka kwenda. Hello dear friends, welcome again to my channel. Is me Teacher D. Katika channel hii tunapeana update mbalimbali za masomo, tunafundishana masomo mbalimbali kama geography, history, Kiswahili pamoja na civics, lakini pia tunapeana update za ajira na vitu kadha wa kadha vinavyohusiana na elimu. So kama uko interested na haya mambo, basi ni kuomba usiache kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Leo nahitaji kushare na wewe mambo ya kuzingatia kabla ya kuchagua chuo. Jambo la kwanza la kuzingatia ni usajili wa chuo. Je, chuo kimesajiliwa? Usichague chuo tu kwa jina au kwa nini bila kuzingatia chuo kina usajili, kimesajiliwa. Na namna ya kujua chuo kilichosajiliwa ni kuingia katika TCU au katika ile NACTE, ambapo kuna zile guidebooks ambazo zinakuonesha chuo gani kimesajiliwa na chuo gani ambacho hakijasajiliwa. Hilo ni jambo la kwanza. Unapochagua chuo hakikisha kwamba hicho chuo kimesajiliwa. Jambo la pili la kuzingatia unapochagua chuo, zingatia kozi gani zinatolewa katika hicho chuo. Unajua wanafunzi wengi wanachagua chuo kwa jina au kwa ule umaarufu, lakini unaweza ukakuta ile kozi ambayo unahitaji kuisoma haipo katika hicho chuo, au ipo lakini ufundishaji wake ni mgumu kwa sababu hawana walimu au namna moja au nyingine. Kwa cha msingi cha kuzingatia, je, hizo kozi zinazotolewa hapo au hiyo kozi unayotaka kuisoma inatolewa hapo katika hicho chuo kabla ya kufanya application katika chuo husika. Lakini jambo la tatu la kujiuliza wakati unasajili au unahitaji kuomba katika hicho chuo, jiulize unataka kufanya nini baada ya kumaliza kusoma, ili unapoenda kuapply pale ujue unasomea kitu fulani. Kuna wanafunzi wengi wanafanya application vyuo mbalimbali, alafu mwisho wa siku wanasoma na baada ya kusoma wanashindwa kuajiriwa au wanashindwa kupata soko kwa sababu ya chuo walichosoma, lakini pia hiyo kozi walioisoma labda haiko marketable. So unapojaribu kuomba chuo hakikisha unajua baada ya hapo unahitaji kuwa nani. Unajua kuna vyuo ambavyo ukienda kuomba kazi ukisema mimi nimesoma chuo fulani ni rahisi sana kupata kazi. Lakini mtu huyo huyo aliyosoma kozi hiyo hiyo akienda kuomba inakuwa ngumu katika chuo kingine. So zingatia pia chuo, lakini zingatia kozi inayotolewa hapo, na pia angalia wewe una ndoto za kuwa nani baadaye, right? Jambo la nne la kuzingatia, zingatia location ya chuo. Wewe uko Tandahimba, uko Kigoma, unaomba UDSM, right? Maana yake jaribu kuangalia ile cost iliyopo, location ya chuo, chuo chako kiko umbali kiasi gani, chuo chako kiko katika mazingira gani. Je, hiyo chuo ambacho wewe unahitaji kwenda we kina yani maana yake hapo kikubwa cha kuzingatia ni ile location, kwamba usije ukaingia cost wanaposema tumefunga au chuo kimefunguliwa, inabidi ufike, unatakiwa ufanye hiki, una uwezo ukiwa unatoka nyumbani au yani zingatia unachagua chuo ambacho ni rahisi kufika au kufikika, right? Lakini jambo la tano la kuzingatia unapochagua chuo, zingatia sana masuala ya financial. Yani tunazungumzia hizi ada nini. Jiulize kabisa kwamba je, hii kichuo ninachoenda kusoma nina uwezo wa kulipa hii ada au sina uwezo? Sio una apply course, una apply chuo, ukichukua zile tuition fee ukachanganya na madude dude yale makozi na nini na nini, unashangaa inagonga hela ambayo wewe binafsi huwezi kuimudu. Kwa hiyo hakikisha unapo apply chuo unaangalia na uwezo wako wa kifedha, right? Hilo ni jambo la kulizingatia unapo apply chuo. Lakini jambo jingine ambalo ni la kuzingatia zaidi na zaidi na zaidi, angalia upatikanaji wa huduma pale chuoni. Una apply chuo, je, huduma zilizoko katika hicho chuo una uwezo wa kuzimudu? Unakuta chuo kinatoa huduma mfano chakula, Je, chakula kinapatikanaje? Kuna vyuo unakuta chakula shilingi 1000, shilingi 2000. Kuna chuo ambacho ukienda chakula ni shilingi 7000, 10,000. Je, wewe una uwezo wa kumudu hizo huduma zote ambapo labda maji, upatikanaji wa maji, kuna maji itabidi uwe unanunua maji kila siku, unabidi ukiwa chuo lazima uwe unafanya 1 2 3. Je, wewe kifinancially una uwezo wa namna hiyo? Kwa hiyo hakikisha unatafuta chuo au una apply chuo ambacho unajua huduma zake za moja kwa moja unaweza kuzimudu. Kwa maana ya chakula unaweza kununua, na maana endapo hospitali umeumwa, je, unaweza kwenda hospitali? Je, kuna changamoto mbalimbali za pale chuoni unaweza kuzikabili? Kuna mambo mengi ya kuzingatia unapokuwa chuoni, na mimi katika hii channel nitaendelea kukupa update mbalimbali kwa wanafunzi ambao kwa sasa ni form 6 wamehitimu na wapo katika process za kuapply kwenda vyuoni. So kama utaendelea kuwa interested na ukasubscribe hapa, basi nitaendelea kukupa update mbalimbali zinazohusiana na masuala ya chuo. Thanks for watching. See you next time. Bye bye.